Neno la kinabii la siku zinazokuja juu ya nchi ya Tanzania. Mbele yako naitwa Apostle Justin Semba. Yako mambo ambayo yanaenda kutokea katika nchi ya Tanzania, na hili ndilo neno la kinabii juu ya nchi ya Tanzania. Bwana asema, nitaangaza nuru yangu juu ya taifa la Tanzania, kwa kuwa muda wa mabadiliko ya kweli umefika. Nitainua viongozi wenye moyo wa kutumika, si wa kutawala. Nitawapekua wale waliokalia madaraka kwa hila, na nitawapa nafasi waliodharauliwa lakini wenye haki. Taifa hili litajulikana kwa amani, hekima na maendeleo ya kiroho na kimwili. Wanasema hakuna tumaini, wataona mkono wangu ukifanya kazi kwa njia isiyo ya kawaida. Msimu mpya wa haki, uwajibikaji na kuinuliwa kwa maskini umeanzia kwa walio maskini, na walisikie neno hili la Mungu. Mungu akaniambia neno kutoka katika Isaya 1:26, nami nitarejesha waamuzi wako kama hapo kwanza na washauri wako kama hapo mwanzo. Baada ya hayo utaitwa mji wa haki, mji wa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo neno la Mungu ambalo anazungumza juu ya nchi ya Tanzania. Anasema ya kwamba ni muda wa kuwatoa viongozi wa hila, viongozi ambao wanahisi kabisa kwamba wamewekwa katika nafasi za uongozi ili kutawala na si kuongoza. Mungu anasema ya kwamba anaenda kuwangofoa na kuwaleta viongozi ambao watasimama na wananchi. Anasema, Tanzania taifa la amani, nimekuita kwa jina langu, umebarikiwa kwa majira haya, lakini majira mapya yaja, majira ya kutikiswa na kusafishwa, kwa maana viongozi wengi wamejipandikizia wao wenyewe, lakini mimi nitayapanda mapenzi yangu juu ya taifa hili la Tanzania. Nitavua giza lililojificha kwenye kiti cha enzi, na nitawaonesha watu wangu uso wa haki na huruma. Viongozi waliosema hatuondoki watakumbana na mkono wangu wa haki. Nitainua waliodhulumiwa kuwa sauti ya watu, na midomo ya uongo itafungwa. Tanzania itaimba tena wimbo wa haki. Waombee viongozi waliopo, usimame kama mlinzi wa taifa. Tafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kizazi kijacho. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Mungu akaniletea katika andiko Danieli 2 mstari wa 21. Akaniambia, yeye hubadilisha majira na nyakati, huondoa wafalme na kuweka wafalme, huwapa wenye hekima hekima na maarifa wenye ufahamu. Wenye haki wakiongezeka watu hufurahi, bali waovu wakiwatawala watu hugua. Ukihisi mzigo wa ujumbe huu, ningekusia kwamba ingia katika maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania, na Mungu wa mbinguni atakubariki kwa kiwango kisicho cha kawaida. Mungu akawa ameniambia, akanipa maelekezo kwamba waombee viongozi kwa hekima, uadilifu na moyo wa kuwatumikia watu. Omba toba juu ya taifa hili la Tanzania, juu ya dhambi za uongozi na uzalendo. Omba Bwana ainue kizazi kipya cha viongozi waaminifu na wacha Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, uweze kuelewa nini ambacho Bwana anakitaka, uweze kuelewa nini ambacho Bwana amekusudia juu ya taifa hili la Tanzania. Mungu wa mbinguni akubariki na nikutakie wakati mwema. Ubarikiwe sana.